Bana ni aje, mimi naitwa Vidox, karibu sana. Hii hapa ni AyoTV na kwenye mishemishe leo umefanyika ni wamekutana watu maarufu mbalimbali ambao wanajishughulisha na shughuli za sanaa, yani wanamuziki, lakini pia wako waigizaji na watu wengine wengi tu, hadi watu wa dini wako hapa ambao wanaimba gospel na vitu vingine. Sasa miongoni mwao yupo mchekeshaji Dullvan ambaye naye amefika kwenye hii shughuli ambayo imehusisha hawa watu. Sasa Dullvan, kuna mengi yanaendelea mtandaoni, tutapiga naye story. Mzee wangu kwema kama kawa bana, naona leo umekula haki ustadhi.
Kwema sana. Kama kaa. Bana, unajua tulikuwa tunakuja sehemu ambayo tunakutana na watu wengi tofauti tofauti, viongozi. Kwa huwezi kuvaa vazi ambalo hata ukiomba picha mtu anaona mbona kama uko hauko smart. Kwa hiyo hivyo.
Sawa. Na Ijumaa iliyopita ulienda msikitini?
Sitakudanganya kwa sababu nikikudanganya wewe namdanganya na muumba wangu. Kwa hiyo kweli sikwenda, ila ni mtu mzuri sana wa kwenda msikitini.
Swala ngapi unaswali?
Swala pia sitaki kukudanganya. So sana muhudhuriaji usicheke kwa sababu nikikudanganya wewe namdanganya Mungu. Kwa hiyo ila tutajitahidi inshallah.
Kazi yako inazuia.
Haizuii hata kidogo. Basi tunajua sometimes binadamu tuna kile kitu kama uvivu ama kupuuzia, lakini hivi vitu sio vitu vya kupuuzia. Vitu vya muumba bwana sio vitu vya kupuuzia. Akisema kwamba swala tano zinahitajika inabidi tutekeleze. Kwa hiyo tusipotekeleza tuko nyuma yake, ambapo tunakuwa tunafanya kinyume. Ila inshallah bado tunaendelea, japo hatujipangii maisha, ila naamini kuna siku moja nitakuwa na swali sana swala tano.
Naona ni mtu mzuri kwenye mavazi ya kidini, haswa kanzu hizi nini. Kwenye kabati una sehemu special kabisa kwamba hizi ni kanzu tupo ama
Ya, kwenye kabati langu bana kuna sehemu special hapa kanzu, kanzu, kanzu. Japo kuna ndugu zangu wakija kidogo wanaiba, wanaondoka nazo, lakini kanzu pale za kutosha sana.
zipo eh?
Vibaya mno.
Kweli eh? Ni muumini mzuri wa kuvaa vazi lile pia.
Sana sana. Sana sana. Hata hapo kwenye gari nadhani nina kanzu moja. Nilikuwa na mavazi mawili, nivae hivi na hichi kiremba ama nivae kanzu na hichi kiremba. Lakini nikaona acha tu nitoke hivi.
Kwenye hilo kabati zinapatikana pia zile nguo unazoigiziaga zile za kike.
Kwenye sehemu nyingine sasa pale kuna dera, chini kidogo kuna wigi, chini kidogo kuna high heels, kwa na vitu vingi.
Na yaani sio vitu labda unaazima mahali ama yaani umenunua kabisa viko ndani.
Ya, nanunua. Alafu mimi kila mwezi huwaga nina budget kama ya shilingi milioni 1 au 2 kwa ajili ya kununua vifaa vyangu kwa ajili ya kazi, madera nini hivyo, kwa sababu pia naingiaga kwenye kambi kitimtim. Kwa hiyo hivyo yani lazima niwe na vitu ambavyo muda wote ningepigiwa simu nipo active na kazi. Yeah.
Una spend shilingi ngapi kununua nguo za kike kwa ajili ya kazi yako?
Nguo za kike mzee ni bei sana, bei sana. Kwa hiyo kama kuna wigi nimelipenda, hata kama ni laki 2 laki ngapi, na script na nitaka nivae hivyo, mzee mimi huwaga nanunua. Kama kuna mi mara nyingi labda kiatu nilimwazimaga rafiki yangu Tess Chocolate, kuna high heels yake nilipenda, nikamwambia da, hichi kiatu nakipenda. Nadhani tulikuwa Mlimani City kuna event moja, akaniambia Dui, basi poa chukua. Mpaka leo sijakirudisha ya.
Sasa wewe si ukivaa kwa nini usimrudishie?
Ana kivaaga nikiwa kwenye mishe zangu. Ana kivaaga sana, nikamwambia kiwe niachie tu. Na ni kizuri kweli kweli.
Sasa kwa nini unavaa kiatu cha kike na wa kiume?
Kwa sababu mimi kwenye kazi zangu mara nyingi huwaga nacheza kama mwanamke na mara nyingi huwaga nipo kazini. Kwa hiyo hivyo.
Ushajua ni budget, yani ushaweka roughly kwamba kwa mwezi unaweza kutumia labda 700,000, milioni, milioni 2 kwenye mavazi ya kike. Ushajuaga hiyo?
Haipo si chini ya milioni 1 video.
Kabisa.
Wallahi nakwambia, Pili mwenyewe shahidi. Rafiki yangu Pili nakuaga naye sana ni shahidi. Anajua sometimes hata yeye mwenyewe namwambia bwana, ananiambia kuna dera hapa nimeliona zuri nikuchukulie, naambia nichukulie nitakupa hela yako. Kwa hiyo si chini ya milioni 1.
Kuna dera shilingi ngapi?
Dera ni it depends, tunasema unaenda kununua, kuna sehemu 15,000, mengine 20,000, yana mtandio, mengine 7,000, mengine 6,000.
Na urudiaji.
Sirudi dera. Na madera kibao, yani siku.
Jamani wewe ni Dullvan jamani.
Na madera kibao, yani kibao.
Na nywele unarudi vipi zile unarudia?
Mara nyingi sasa mimi karakta yangu napendaga kuwa Mswahili typical. Kwa mara nyingi waga sivagi nywele, navaga ile mitandio. Kwa hiyo ya.
Unajua itamshangaza mtu ambaye huenda kuipata milioni 1 kwa mwezi ni shughuli, alafu akikuona unatumia milioni 1 kununua nguo za kike ambazo huzitumii. Zile nguo unagaia ndugu zako wa kike ama unazifanyaje baada ya pale?
Kuna nyingine ambazo labda nyumbani watu wanakuwa wanapenda, labda mama waga nampa tu anavaa. Mara nyingi sana. Yaani kuna nguo nyingine mama, hichi kidera kina rangi nzuri. Na mama chukua hicho, ishi nacho, kaa nacho. Kwa mama huwa anavaa sana. Alafu mimi mama zangu ni mapacha, kwa wako wawili. Kwa ukimpa huyu na huyu itabidi umpe. Huyu na huyu itabidi umpe. Kwa hiyo ni kawaida. Yeah.
Mama zako wanavaa nguo zako zile ambazo unaigizia.
Sana.
Kiro safi, yani nimetoka nayo location, imefika home, imefuliwa, basi akiipenda naichukua navaa.
Sawa, kwa namna hiyo hiyo makelele ni mengi, lakini mama yeye vipi anazungumza? Mwanangu, mbona kama unakuigiza, yani unavyoigiza karakta yako mwanamke, mama anaichukuliaje?
Mama anachukulia kawaida, japo kuna sehemu unaweza ukafika mpaka akaona hii akanambia. Lakini kuna siku moja nilikuwa natangaza masofa, kuna gauni nilivaa hivi. Akaniuliza, hapo unatangaza sofa ama unatangaza ili gauni? Nikamwambia natangaza sofa. Akaniambia sasa mbona umevaa hiyo gauni? Kwa hiyo ile ya kupendezwa nazo. Kwa hiyo nikajua kwamba mama yangu kumbe kuna sehemu nikifikaga yeye mwenyewe anaonaga da, mtoto mbona huku kapitiliza. Kwa hiyo hivyo. Yeah.
Mimi nataka nirudi kwenye ya mitandaoni. Wengi wanasema kwamba sio bure Dullvan amezidi kuvaa nguo za kike, wengine mpaka wanaenda mbali wanasema so risky.
Yeah. Yeah.
Wewe unaziona zile kwako inakuaje kwenye kazi? Natamani kukukatisha tamaa kuachana na hiyo character.
Hapana, kwa sababu character naoivaa ni ya kike. Kwa hiyo wewe ukiniona mimi kama mwanamke hivyo mimi ndo naenjoy. Sababu iwezekani leo hii mimi nicheze kama mwanamke afu nione kama John Cena. Nikivaa character ya kike nione kama mwanamke, nione kama mkeo, nione kama dada yako. Yaani wewe nione vyovyote unavyotaka, mimi ndo nakuwa naenjoy. Kwa hiyo ni character ambayo naifurahia sana, na either isingekuwa hiyo character sijui ningekuwa wapi. Yeah.
Kwa nini unaenjoy kazi yako?
Vibaya mno, hakuna mtu anaenjoy kazi yangu kama mimi mzee. Yaani especially ukinipa character ya kiume naona da, jamaa mbona anataka kama kunifanya nisionekane sina kipaji. Kwa hiyo ukinipa character ya kike nanyoosha.
Lakini kwenye maisha yako ya kawaida hata una girlfriend?
Hapana, mimi niko single.
Kwa da, ila alikuwepo au hujawahi kuwa naye kabisa?
Ya, alikuwepo.
Ambaye ni ex sasa hivi.
Ambaye ni ex.
Akiona na ati neno lolote.
No, mimi watu ambao nishakuwa nao kwenye mahusiano wanaelewa ninachokifanya. Lakini pia sio tunachokifanya, hata shughuli yangu pia wanaielewa. Kwa wanaona tu kawaida kazi tu.
Neno moja kwa watu ambao wanakusema vibaya mtandaoni kuhusiana na karakta yako ya uigizaji kama mwanamke.
Waendelee kunisema vibaya kwa kucheza mimi kama mwanamke, lakini wakinikuta kwenye maisha yangu halisi watanipenda. Ila ukinikuta Instagram wewe comment chochote unachojisikia, nione vyovyote, kwa sababu ile ndo character yangu. Nacheza kama mwanamke, unione kama nani sasa? Nione demu. Hivyo mimi naenjoy. Kwa hiyo wao enjoy tu kazi zangu popote nitapokuwepo, wao wa support hicho. Yeah.
Kuna comment za baadhi ya wasanii ambao pia ni wachekeshaji ambazo zimekuwa zikikosoa kwamba sawa tunaweza kucheza kama mwanamke lakini isizidi. Hizo unaziona, unazipata na unazijibu vipi?
Kwa hapa nilipofikia mimi kama daraja. Kwa mtu yoyote anaweza akatengeneza story yoyote, either anakubali lakini anaona sasa hapa si nipo mbele ya Millard. Acha mimi nifanye, nimuongelee tu dogo ili niende. Kwa sababu ukiniongelea mzee unaenda, mimi ni daraja sasa hivi kweli, yani ukiniongelea tu watu kweli watakusupport tu. Kwa hiyo ni kawaida tu.
Lakini Jote tunamuona anacheza karakta yake, lakini kuna muda anabadilika, ile hani hajaonekana kama kazidi hivi, kama wewe unaonekana umezidi sana.
Jote namuona. Sijui, lakini Jote anaicheza typical character ya kike. Anaivaa vizuri sana. Either yeye labda ana style yake kama mwanamke mbabe, lakini mimi kama mwanamke mmoja ambaye slay. Nimelegea kweli kweli.
Bwana, lakini fresh. Uko tayari kumingo? Kudate?
Hadi nimepaliwa. Fresh, yeah.
Na kwa nini mpaka sasa hivi unakuwa single na unaona una maisha mazuri, una gari, una vitu vyako vingi?
Nasubiri tu wakati. So mimi ni mtu ambaye nikiingia kwenye mapenzi, mapenzi yananichanganya sana akili. Kwa hiyo nasubiri kwamba nikishaona sasa hivi sasa niko vizuri na nina maisha yangu ambayo naona hapa naweza nika relax. Naweza kuwa na mke.
Bana, ina noma, mimi nashukuru sana kwa time.
Asante sana. Asante.
Bless.